Baada ya takribani wiki mbili, Global TV kupitia kipindi cha Global Jamii kuripoti tatizo alilonalo Hamadi Hawadh, kijana mwenye umri wa miaka 28 ambaye ana tatizo la mapafu kusinyaa, lakini pia moyo wake kuhama kutoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia, tatizo ambalo alimepelekea kushindwa kupumua kwa njia ya kawaida kama ambavyo mimi na wewe tunapumua. Anapumua kwa kutumia mashine ili kumwezesha kupata hewa ya oxygen ili aweze kuendelea kuishi. Na hatimaye shirika la umeme Tanzania TANESCO waliweza kuona taarifa hiyo na kuweza kumsaidia Hamadi kiasi cha shilingi milioni 11.5, ambapo milioni 10 ni kwa ajili ya kuanza matibabu ya awali kwa ajili ya kuelekea nchini India kama kiasi cha kuongezea matibabu hayo, na milioni 1 ni kwa ajili ya uniti za umeme ambapo atatumia kwa muda wa miezi 6 bure, na wakaweza kumbadilishia mita kwa ajili ya emergency zaidi. Na hapa Hamadi anaeleza zaidi kwa Watanzania walivyoonyesha moyo wa kumgusa kupitia Global TV.
Shukuru sana Global TV kwa mara nyingine kuja kunitembelea, kwa sababu moja ya mafanikio yangu mpaka hapa nilipofikia, Global TV wamenisupport kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwanza nashukuru kwa hilo. Maendeleo yanaendelea vizuri, na kupitia wao kunisapoti, kupitia kiongozi wao kujitolea Eric Shingongo kwa tuma watu wake kuja kunifuatilia, na mwenyewe ananifuatilia, namshukuru sana kwa hilo Eric, mzee wangu Eric Shingongo. Nasema watu wamejitokeza baada yao kusapoti habari zangu, wamejitokeza TANESCO, washukuru. Wameniahidi TANESCO watanipatia mita na wataniwekea umeme wa milioni 1 na 100,000. Vile vile nashukuru TANESCO hao wameniahidi watanipa milioni 11 kwa ajili ya kunisaidia matibabu yangu mengine.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na imamu mkuu wa msikiti wa Ilala Bungoni, naye ameweza kuelezea namna ambavyo ameguswa na tatizo alilonalo Hamadi, na hapa anafafanua zaidi.
Mimi naitwa Abdul Wakati, ni imamu mkuu wa msikiti wa Taqwa Bungoni Ilala. Nimeguswa sana na tatizo la ndugu yetu Bwana Hamadi. Ndio maana nimekuja kumuona. Taarifa hizi nilizipata kupitia mitandao ya kijamii, na baada ya kuona hali yake na kumsikiliza matatizo aliyokuwa nayo, nikaguswa sana, nikasema nije kumuona. Kwa nimekuja leo kumuona, na hali yake inasikitisha, inahuzunisha, anahitaji huruma za Waislamu na wasio kwa Waislamu na binadamu wote tuweze kumsaidia. Hamadi ni kijana wa Kitanzania, kijana ambaye anaonekana alikuwa na matarajio, alikuwa na ndoto nyingi za kimaisha, lakini zimekwamishwa kwa sababu ya hali yake. Kwa hiyo tumsaidie kwa hali na mali ili aondokane na hali aliyokuwa nayo na arejee katika hali ya kawaida ya kutafuta maisha kwa ajili yake pamoja na familia yake.
Hata hivyo, tulipata nafasi ya kuzungumza na Engineer Romanus Rwena ambaye ni meneja wa TANESCO katika upande wa Ilala, naye aliweza kuzungumzia vile ambavyo wameguswa na ugonjwa alionao Hamadi na namna ambavyo wameweza kumpa msaada huo, na hapa engineer anaeleza zaidi.
Ukweli ni kwamba leo tumekuja kutimiza ahadi ambayo uongozi wetu au viongozi wa TANESCO walikuja jana na wakaitoa kwa ajili ya kuunga umeme kwenye nyumba hii kwa kumhudumia ndugu yetu Hawadh. Na tunafahamu kwamba serikali yetu inaangalia kila Mtanzania na afya ya kila mtu, na TANESCO ina jukumu pia la kutoa huduma hizi kwa wateja, na kwa sababu hiyo uongozi umejitolea kwamba utatoa huduma ya umeme bure kwa Hawadh. Maana yake gharama zote za matumizi ya mashine ambazo zinamsaidia kuishi zitatolewa na TANESCO. Kwa hiyo TANESCO italipa gharama hizo. Kwa hiyo na mimi kama mtekelezaji nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Ahadi hiyo tunaitimiza sawasawa na uongozi ulivyoahidi jana.
Mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona, na hivi ndivyo ambavyo wanaendelea na zoezi la kufunga mita ili kumwezesha Hamadi kupata umeme wa uhakika zaidi kulingana na tatizo alilonalo. Nitumie fursa hii kuwashukuru wote ambao wanaendelea kutoa michango yao kwa namna moja au nyingine ili kuweza kufanikisha safari, lakini pia na ndoto za Hamadi katika kurejea katika hali yake ya kawaida. Mimi naitwa Anna Mbawala, nikusihi tu mtazamaji endelea kufuatilia Global Jamii kupitia Global TV ili uweze kuona namna ambavyo unaweza kuwasaidia Watanzania ambao wapo katika matatizo au changamoto kwa namna moja au nyingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.